Wengine. Juu ulikuwa unanionea aibu. Nakwambia shetani achelewangi. Anakujanga kuliko stima, ana spidi kuliko ya stima. Eh? Mbio mbio na wewe. You belong to me. Many people are ashamed. Ashamed of Jesus Christ. Many people. Hata wadada za hizi wanataka wakuje kanisani, wakuje penye wanakuja. Amen. They don't fear Christ himself. Wanaume hivyo hivyo. Mavijana. Wewe ukuja hapo umefanana kama mwanamume mwanamke. Unajua tulikuwa tunaenda juzi. Tulikuwa na nani? Kuna Saimu ama tulikuwa na nani? Tukapita mahali tukakutana, tukapita mwanaume mwingine amebebwa sasa, ameshuka nywele mpaka sasa nikauliza na huyu ni mwanamume ama ni mwanamke? Sio kwa sema kwa anasema huyu ni mwanamke. Sasa tukapigana tu mwanaume ama ni mwanamke? Mwanaume.
Ukitaka ujue unamsalimia habari dada.
Yaani sasa
Labda utajua.
People want to promote the kingdom of darkness. Bwana asifiwe. Hili ni shida. Mavijana wanao message. Nisione mtu anashuka nywele hapa. Wewe si mwanamke. Mwanamke ndiye ameambiwa ni mwende mkinyoa. Na kama unapakisha kama ya mwalimu ikuwe kidogo na uchanue vizuri vyenye amechanua hivi. Bana kuja wewe pia umeweka matuta huku. Sasa mimi na Pastor Daisy tunafa. Mungu akiangalia vingine anashindwa huyu ni mwanaume ama ni mwanamke. And people are not ashamed. Unajua watu dunia hawajalingi. Wanapenda shetani mpaka wanajitoa. Ukiona mtu mpaka anajitoa anatembea uchi. Na ukiona uko na spirit ya kutaka kuonyesha mwili yako kuna shida.
Yes.
Uko na kingdom nyingine yenye si ya kawaida. Hadi mtu anatoka huko amevaa nguo ni mwanamke na amevaa nguo kama hii yangu na hana aibu, anatembea tu. Wewe unafikiri mtu ako normal? That person is not normal. Hata hapa town. Wewe unajua bro.
Ai, hauwezi enda mita 100 kama hujakutana na mtu kama huyo.
Na haogopi. Juu amekuwa possessed.
Kuna pepo ambalo linaitwa my dress my choice.
It's not a spirit of God.
That is a demon. It's a demon.
Mimi jana nilikuwa nikiongea, nilikuwa na dada mwingine wa SDA. Nikamwambia, you know the origin nature of the Bible ni vile Waislamu wana dress. Do you know that?
Yes. Wa Nigeria.
Because this gospel comes from Middle East. Hii haijatoka Europe. Europe walichukua tu Mungu akawatumia kuweka. Lakini hata ukisoma the nature of the Bible inatoka Middle East venye wanavaa. Unaona Middle East huko, Arabia huko, Waisraeli huko, ndio maana Waisraeli waliwekwa ndani ya Waarabu. That is the nature of how they walk. Hata wale makahaba wale walikuwa ni makahaba. They were not walking naked. Walikuwa wanajifuna, lakini kuna vile walikuwa wanajipamba na maua. Alafu unajua huyu ni kahaba. Lakini hawakuanga venye dunia inaenda. But the devil is confusing people.
Yes.
But let us not be ashamed of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hata kama utachekelewa, hata kama utaitwa wewe ndio hujui fashion, sema fashion yangu ni ye.
Yes.
Mimi niko Ulai kabisa. I'm very much okay. Because you are not ashamed of Jesus Christ. Don't be ashamed of Jesus Christ. Preach him. Mahali watu wamevaa tu skati fupi fupi, wewe vaa mrefu. Tena unaleta difference nzuri sana hapa. Na wewe, mbona unavaa mrefu sasa? You have a platform tuambie nini? What you are doing is not okay.
Unaenda njia mbaya.
Lakini mfumo, mimi pia pasa nimeshuka. Hiyo pia ameshuka na ako kwa club. Sasa nani anasaidia mwingine?
DJ ameshuka.
Eh? Nami nivae kale kamini ka wanaume kale kana kama sijui aje unakaa kama watete namna hii. Eh? No. Christ who is in us tells us what we have to do.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niki umesikia?
Yes.
Wewe utoboe tu mama blingi blingi tu. Nakuja na ndio nataka tuimbe na wewe hapa. No message hapana. Tunafundisha Yesu, tunafundisha tabia, tunafundisha mwelekeo. Vile Yesu anataka tukae.
Kama Mungu mwenyewe aliona uchi ya nani? Uchi ya Adam na Eva akasema hapana.
Haiwezi kaa hivyo.
Mpaka nichinje mnyama. The first animal, sijui ilikuwa kondoo ama ilikuwa mbuzi, akawafunika. Lakini shetani anakuambia wewe onyesha kifua. Onyesha wanawake kifua. Onyeshe. May the Lord help us. Preach Jesus Christ. Amen.
Amen.
Kanisa.